Pentekoste. Hii imani ya Kipentekoste ndio ambayo imekabidhiwa agizo kuu ya kwamba enendeni ulimwenguni kote mkahubiri Injili. Haleluya, haleluya! Watu wanaujua ukweli, watu wanaujua ukweli, watu wanaujua ukweli, na ndio maana wakipata shida, wakipata mapepo, peleka kwa mchungaji wa Kipentekoste. Ni imani pekee ambayo inamtangaza Yesu halisi, sio wa kubumba. Yesu konko, sio wa mafuta. Yesu konko, sio wa chumvi. Yesu konko, sio wa chupi za upako. Yesu konko, sio wa chapati za upako. Yesu konko, sio wa maandazi ya upako. Yesu halisi sio mafuta ya upako. Yesu halisi sio wa mkojo wa upako. Yesu halisi sio wa nyoka ya upako. Yesu halisi sio wa udongo wa upako. Yesu halisi. Nakwambia kitu kimoja, huyu Yesu ninayemtangaza mahali hapa, kama kuna yote mahali hapa anasumbuliwa na mateso, anasumbuliwa na magonjwa, ninamtamka Yesu halisi ambaye nimemthibitisha katika maisha yangu, tena kwa macho, tena mimi mwenyewe nimeona akifungua watu, nimeona akiwaweka huru. Haleluya, haleluya, haleluya. Nataka tumalizie na huu hapa ushuhuda.
Ndio.
Katika nchi ya wenzetu pale Chicago. Sasa katika chuo kikuu cha Chicago huwa kuna utaratibu mmoja, baada ya muda fulani huwa wanaazimisha siku ya watu waliobatizwa kwa maji mengi. Sasa siku hiyo wanachuo huwa wanafanya kitu kimoja, wakiwa wanaazimisha sherehe wanawaita watu wenye ufahamu waje watoe lecture. Sasa wakamwita mtu mmoja anaitwa Dr. Partridge. Dr. Partridge akaja akaanza kutoa lecture yake, akaanza kusema, akasema, afu akafika katika pointi moja akasema, jamani, katika swala zima la kuniambia Yesu alikufa akafufuka, hiki kitu hakiwezekani, hiki kitu ni cha kusimulika, kwa sababu tumehakikisha. Akakoti kwa wasomi wenzake evidence kutoka sehemu mbalimbali, akitaka kuthibitisha kwamba kufa kwa Yesu ni uongo, ni just a story. Hallelujah. Wakati wanaendelea na mazungumzo, pastor mmoja, mchungaji mmoja alikuwa anaonekana tu ajabu ajabu kidogo, akanyosha mkono wake akasema, wewe Dr. Partridge, nisikilize kwa makini.
Ndio.
Sasa hiyo siku huwa wanakutanika wakiwa na matunda na vyakula mbalimbali. Mwamba akachukua tunda la apple pap, akawa na mumunya kuchu kuchi kuchu kuchi. Dokta, nina swali hapo, kuchu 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 kuchu.
Ndio.
Dokta, nataka unijibu kuchu kuchu. Anakula mpaka akamaliza apple.
Ndio.
Alafu akamuuliza dokta, dokta, nataka uniambie kitu kimoja tu.
Ndio. Ndio.
Wewe si ni msomi?
Ndio.
Nataka uniambie hili apple lilikuwa ni tamu au chungu?
Ndio. Ehe.
Dokta akajibu kwa logic.
Yeah.
Akasimama, wewe haiwezekani, maana ulimi wako ndio umetumika. Kwa sijui kama hilo apple ni chungu au tamu, na siwezi kusema kwamba hilo apple ni chungu au tamu.
Ndio.
Jesus. Kale kamwamba kakasimama kakasema, sasa nisikilize dokta vizuri.
Ndio, nasikiliza.
Yesu wangu humjui kwa sababu hujawahi kumuonja. Yesu wangu yupo, alikufa akafufuka, yuko hai mbinguni, atarudi. Maandiko yanasema kila jicho litamwona, kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana, Yesu ni Mungu. Hata wanaompinga watamkiri kwamba Yesu ni Mungu. Na mimi nakutangazia habari njema, mtu wa Kiloleni, wewe unayesema Yesu ni wa ajabu, Yesu ana faida, haujamtest Yesu. Yesu ni mtamu, Yesu ni mtamu, Yesu ni mzuri. Ngoja nikwambie kitu kimoja, tuko pale pale Chicago. Ngoja nikwambie mtu mmoja ambaye alikutana na Yesu, akamwonja Yesu, akaamini Yesu. Kwa Yesu kuna raha. Haleluya. Ukitaka mke mzuri utampata kwa Yesu. Ukitaka mume mzuri utampata kwa Yesu. Haleluya. Kule mtaani katika makabila huwa kuna kitu kimoja tunasema tumefundwa.
Hakuna kabila inaweza kufunda mtu.
Ndio.
Yesu pekee anaweza akakufundia mudada.
Yesu peke yake.
Haleluya.
Amen. Baba kazia.
Hizi jando zingine ni za ajabu ajabu. Jando halisi, mafundo pekee. Mashangazi hamjui kufunda, anayejua kufunda ni Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa Yesu kuna raha.
Sana.
Hakuna kitu kitamu kama kwa Yesu.
Yesu pekee.
Yaani wewe ambaye uko kwa Yesu una hasara pakubwa, parefu.
Ndio. Sana sana. Parefu.
Kabisa kabisa.
Bwana atukuzwe sana.
Amen.
Sasa pale pale Chicago kuna dogo mmoja alikuwa anafanya biashara ya kuuza magazeti.
Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Yes.
Sasa kule Chicago jamani, kuna baridi sana, sio kama huku.
Ndio.
Dogo baridi ikampiga sana.
Ndio.
Akamwona pale askari mmoja, akamwambia askari, naweza nikapata mahali ili mimi maskini nijikinge angalau nipate mahali ambapo nitapata joto.
Ndio. Ndio.
Yule polisi akasema hivi, pita hapa, kuna nyumba fulani pale na geti jeupe, nenda kagonge, alafu ukifungua uambie hivi, Yohana 3:16.
Ehe. Sawa. Ndio. Ndio. Ehe. Wow.
Haleluya, haleluya.
Sawaje mtumishi? Amen.
Mwambie Yohana 3:16.
Ehe.
Dogo akaenda, akafika kweli kwenye mlango pale, akagonga, tang tang.
Ndio. Ehe. Ehe. Ndio.
Mama fulani akainuka, kaja, akamwambia, kijana, tusaidie nini?
Ndio.
Kijana akasema Yohana 3:16.
Ehe.
Yule mama akamchukua, akamweka ndani, akaingia ndani, alafu akampeleka mahali fulani ambako kuna mahali pa kupata moto.
Ndio. Yes. Ehe.
Dogo akakaa akapata joto.
Ndio.
Dogo akaanza kujiuliza, sijui maana ya neno Yohana 3:16, ila nachojua kwamba nilikuwa na baridi, sasa hivi nina joto, sisumbuki tena, nimepata faraja.
Ndio. Sijui kabisa. Ehe. Na joto. Ndio. Sipati tabu.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yule mama akamuuliza, dogo, umekula? Akamwambia, mama yangu, nina mfululizo wa siku sijala.
Eh.
Ase, mama akamchukua akampeleka.
Ehe. Ndio.
Jamani, acha hii sehemu kwenye makochi ndo pakulia. Kwenye makochi, kwenye makochi na masofa ni pa kuangalizia tu video huko.
Ndio.
Kuna pakulia, sema amina.
Amen.
Haleluya.
Ho.
Amen.
Dogo akakuta msosi wa maana ambao hajawahi kuona.
Ndio.
Akala akala akashiba.
Ndio.
Akaanza kujiuliza, nini maana ya Yohana 3:16?
Ndio. Yohana 3:16.
Lakini nachojua ni kitu kimoja, sijala siku nyingi, lakini leo nimepiga msosi wa maana.
Kwa maana.
Usiku kafika,
Ehe.
dogo akaanza kupiga piga pale usingizi, anavuta anagawa viwanja.
Ehe.
Mama akamwambia, amka ukalale.
Ndio.
Akampeleka mahali pazuri.
Ndio.
Jamani, kwenye kitanda.
Yes.
Kinini jamani?
Kitanda.
Sio papara,
Kitanda.
sio godoro, kitandani.
Kitanda. Ndio.
Akajifunika shuka. Sema amina.
Amen.
Sio kitenge,
Shuka.
sio masai,
Ndio.
alijifunika shuka.
Shuka.
Unaweza unaona kwenye video. Haleluya.
Amen.
Ndugu akapata usingizi ambaye kwa sababu alikuwa anauza magazeti alafu analala kwenye maboksi.
Ehe.
Sasa ndugu wakati anakula usingizi pale akawa anajiuliza, hivi nini maana ya Yohana 3:16?
Ehe.
Lakini akasema, nachojua ni kitu kimoja, nina siku nyingi tena pengine sijawahi kulala kabisa kwenye kitanda kizuri kama hiki, lakini nimepata kitanda kizuri na nimelala na nimepumzika.
Ndio.
Haleluya, haleluya. Kesho yake asubuhi akaamka,
Ndio.
mama akamchukua tena akampeleka kwenye msosi, chai kizito, chai nzito,
Ehe. Chai nzito.
Acha supu hii ya kubania bania. Unaenda kwenye mgahawa unakuta amepika nyama tano, mchuzi diaba. Hiyo sio supu, supu nzito.
Supu nzito.
Mungu akapiga msosi wa maana.
Ndio, ndio.
Alafu yule mama Uliza, sasa dogo, ulikuja hapo ukaniambia Yohana 3:16.
Ehe.
Unajua maana ya Yohana 3:16?
Ah, sijui.
Akasema sijui kabisa.
Sijui kabisa.
Akaleta Bible.
Ehe.
Akaifunua Biblia.
Ndio.
Haleluya.
Amen. Amen.
Akaifunua yule mama akampeleka kwenye andiko linalosema Yohana 3:16.
Akafunua. Ndio. Akampeleka.
Oh. Haleluya.
Amen.
Na mimi katika mchana wa leo, jioni ya leo, hapa kileleni na kufunulia Yohana 3:16.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maandiko inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila aminiye asipotee, bali awe na uzima milele.
Ndio.
Na kutangazia habari njema za Yesu Kristo. Aliyempokea Yesu, magonjwa bye bye. Utakapompokea Yesu leo, nitakapoweka mkono juu yako, kama kuna madonda ya tumbo ambayo yamekusumbua.